Tunao kila sababu ya kushukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa rehema zake zisizokoma kwa tukuwezesha kuwa miongoni washiriki katika kushuhudia ukuu wake leo kupitia tukio hili la uzinduzi na uwekaji wa jiwe la msingi. Kwanza naomba nianze kwa kushukuru viongozi wa mradi huu wa Isamilo chini ya Mhashamu Baba Askofu Zephania Ntunza, kamati ya ujenzi, wadau, wataalamu mbalimbali waliohusika kwenye ujenzi huu kwa kuweza kutupendekeza na kutuamini katika utekelezaji wa ujenzi wa shule hii na kutupatia nafasi kushiriki katika tukio hili la kihistoria ya uwekaji wa jiwe la msingi. Kampuni ya Kojas Builders ni miongoni mwa kampuni za ukandarasi zilizoshiriki kwenye mchakato wa kupata mkandarasi ikiwa na sifa zote za kiushindani. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu tuliaminika na kupatiwa nafasi ya utekelezaji wa mradi huu. Kojas Builders ni kampuni ya ukandarasi inayopatikana mkoa wa Mwanza inayofanya kazi zake katika nyanda mbili kuu ambayo ni civil and building, na ina uzoefu wa kutosha kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa shule, majengo makubwa mbalimbali ya taasisi za kibinafsi, miradi ya maji, mabarabara na miundombinu kwa ujumla wake. Ujenzi wa shule ya Isamilo International ni moja ya miradi uliozidi kutufungulia fursa kubwa zaidi na kutupatia nafasi ya kuaminika si katika miradi ya ndani ya mkoa wa Mwanza bali katika nchi nzima. Mradi wa shule hii ulihusisha ujenzi wa majengo 7 yakiwemo majengo 4 ya madarasa yenye madarasa mawili mawili, jengo la utawala, maktaba na jengo la utumishi. Ujenzi huu ulianza mnamo tarehe 20 Julai 2023. Mradi wote umechukua muda wa miezi 7. Mkataba tanzu imetumika takriban miezi 5, mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11. Na mkataba wa nyongeza ulichukua ni takriban miezi 2, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili mpaka mwezi wa kwanza 2024, na kukabidhiwa mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024 kupitia timu ya usimamizi wa shauri Vin Consult na kujiridhisha ubora wa majengo pamoja na masharti yote yaliyoainishwa katika vipengele vya mkataba huo. Mradi huu wa shule umegharimu kiasi cha pesa taslimu milioni 879,583,070. Mkataba tanzu umegharimia taslimu shilingi milioni 593,593,200. Mkataba wa nyongeza, yani addendum, imegharimia kiasi cha shilingi milioni 285,589,870. Kazi kubwa hii imefanyika kwa kupatikana ushirikiano wa karibu kabisa kutoka kwa Baba Askofu na washauri wake, kamati ya ujenzi, washauri wasimamizi wa mradi Vin Consult, bila kuwasahau wafanyakazi wa Isamilo International kwa ujumla na wazazi kwa kututembelea na kutupa ushauri mbalimbali. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Tulipata changamoto katika nyanja tofauti zikiwemo kubadilika kwa muundo wa majengo. Tunashukuru uongozi wa shule pamoja na washauri wasimamizi wa mradi kwa jitihada walizoweka kututoa changamoto zilizojitokeza na mradi ukaendelea kama tulivyokubaliana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wafanyakazi wa Kojas Builders na familia zao kwa kujitokeza kufanikisha mradi huu. Tutakuwa wachoyo wa fadhila Tusipompongeza kipekee Baba Askofu Zephania Ntuza kwa jitihada zake alizofanya katika kuhakikisha tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa timu yake ya ofisi kuu. Ni imani yetu kuwa milango yake itaendelea kuwa wazi na mikono yake itaendelea kutupokea tutakapohitaji tena kuchota kwenye kisima chake cha hekima na busara ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia. Ndugu mgeni rasmi, tunaahidi mbele yako na umati huu ukishuhudia tutakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Isamilo katika kutoa support, ushauri, maoni yanayolenga maeneo yetu ya kiutendaji ili kuendeleza tunu ya ushirikiano uliowezesha kufika mahali hapa.